Planning to take them to Naivasha mortuary for postmortem, for performing the postmortem and also further DNA analysis. The bodies, most of them are completely charred. They are completely consumed by the products of combustion, and they might be difficult to be identified. So that's the reason why we are performing the DNA, so that the relatives can be, they can be identified when we compare with the relatives. For the time being, we have decided to call off the search. It is going to continue tomorrow, but for the time being, because of the time and the ile machovu imetupata, we have decided to stop there, and then we are going to continue tomorrow. That is the much I can say.
How many have been positively identified?
So far we have not identified any. That's the reason I said we are going to take them to Naivasha for further identification through DNA analysis. Some of them cannot be identified. Thank you.
Thank you.
Nice day.
Doctor, the name is? Sorry, the name is Doctor?
Titus Ngulungu. Thanks.
They have managed to identify 16 bodies, of which all of them have sent DNA tests so that they can identify these people.
Sijui kama amekufa, kama yuko hai, sijui. You understand? I just want to know whether it is dead or alive. Period. Ukiniambia amekufa, and accept. Sasa mnanificha, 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 mnanificha. Sasa
WhatsApp.
Sasa ni wangu kama amekufa ni sawa, accept.
Oh, Oh.
Hiding tangu asubuhi nanipigia. Hebu you just go hiyo mchafuzi kwa gari kwa yes, please, yes, please, yes. They want to load the bodies to the vehicles. Hapo nje. In the morning they told me, waniambie huwezi enda kwa ile room. Sasa ndio hiyo body iko pale pale. Why don't I go and see the body? Why?
Nasema aje? Nimeng'oa kidogo, unaona kwa moto niko mbele yako.
Please.
So
Hiyo please. Sasa mnaelewa, please. Just niambie yes or no. I will accept. I'm ready for any.
Lakini si kuna body bag zilikuwa zishaanza, so
Hiyo tu baba ndio nataka. Has been very short. Since morning imekuwa short. Sasa ni saa 12. Now body hizo zimefungwa. You want to take them to morgue. My daughter anaweza kuwa ako pale.
No.
I don't know. So you expect now me to go home? I don't know where my daughter is.
Will be informed of the next course of action.
Ndio zile body bag.
Please,
Wanaleta hiyo list.
Tusubiri tu.
Waniambie tu moja tu.
Bali kobeka batara gotebi ngogotebia.
Just tell me. Waniambie amekufa ama ako hai. Hivyo tu.
Nani atatupatia hiyo?
Hiyo tu.
Sasa hata nyinyi wote mnasema tu ngoja, ngoja, ngoja na hamtuambii.
What I'm asking. Hawana hata wenyewe. I'm ready for any.
Kwani ni nani huyu ako na hii information hapa na hataki kupeana?
No, kindly be
Why you Wazazi wote wengi wameambiwa mahali watoto wao wako.
Semeni tu.
Why are you hiding from? Why are you hiding? Tell me where my kid is.
Ake igo.
Ndio bodi sasa wamezituka sasa pale wanazipeleka wapi sasa?
Tiga toremereri, ngoteba bare batarakora ngotetebia.
Watebi ng'aki omwana oo nakwete gose moyo are.
Tiga tokire ake ake igo toganye ake igo toremererie ake igo.
I'm ready for anything that you want to tell me.
Nimanyete nore ready for any nini ogotebiwa lakini tiga toganye ake igo.
Whether she's dead or alive, please tell me.
Tiga toganye ake igo omogaka, ake igo.
I will accept verdict.
Ake igo.
You accept the verdict.
Kanyeka tu ake igo.
Please don't load those bodies in the vehicle before you tell me where my daughter is, dead or alive.
Kanya ake igo tu omogaka, ake igo tu, intwe toremererie ake igo. Kwaremereire korwa mambia, bono chinsa echi togochi gokora tiga toganye ake igo.
Asante, officer, asanteni sana. But I want to see my daughter. Sitoki hapa.
Omanyete nogenda tokorora iga
Watafungua yangu. I will see my daughter. Unajua wakiniambia alikufa, polisi kama wameona wamemjua, waniambia amekufa, I will accept.
I know.
This is what I want to know.
I know you will accept.
Sasa they are not telling me.
You are ready for anything lakini tiga toremererie ake igo, tuvumilie tu kidogo.
I'm ready for anything. No, they are not telling me basi. Tangu saa 12 nimekuwa hapa. I will accept anything that you want to tell me. Whether amekufa ama ako hai, sawa. Si hao walipeana, si kweli? Si ni accident, si kweli?
Ni ukweli hawako.
Sasa mbona wasiniambie kama amekufa? Si ni kweli? Kama amekufa, si amekufa?
Ndio mwenye alikuwa nayo list angetuangalia tuambie mtoto ako kwa hiyo list
Please. Sasa kuficha ficha namna hii namna hii namna hii. Among the 16 hayuko.
How sure is
Walituletea hiyo list.
I also tumeona list.
Tulikuwa cancelled by
Among the 16. Sikia, baba. Let me tell you. We have done some investigation hata sisi tunajua kuna watoto more than 16 wako hapo ndani. Sasa tunataka kujua. Na wangu akipatikana pale ndani watasema bado ni 16. I want because I know kuna watoto more than 16 pale na mnaficha tu hapo. Why are you hiding it from me?
Nani alisema ameaccept? Mzee Osuri, ndugu yangu hapa ameaccept. Yeah, ni vile tu anataka kujua ako wapi.
Mimi niko tayari for anything that you tell me. Sasa waniambie tu.
Twende tiga toganye.
Ah, baba tu Let them tell me.
Tuvumilie tu kidogo tu.
Waniambie tu.
That's why I'm telling you to relax.
Have been relaxing tangu saa 12 asubuhi.
I understand.
Sasa ni saa inaelekea saa 1.
But you can't be, you have relaxing all those time.
Have relaxed, baba. Have relaxed.
Be patient for just some minutes.
Now they are, you see, what they do, they want to load the body. Hakuna mtu anaload. Ziende mochari. Hakuna information yote nimeambiwa.
It won't be loaded until you be informed.
You are everybody wants to know what Please, I just want to know whether my daughter is alive or dead.
Mogambi.
Hiyo tu nataka kujua. Hiki moja tu.
Kidogo tu kidogo.
Timoka, timoka, timoka.
Aya, togende gochia aria barakwana naye.
Tiga tokore korwa gaki.
I need to hear.
Okoganyera.
Waniambie kama ako hai ama amekufa.
Kere egento gegokorekana go informed boy.
Maite kurumambi bagoteba ng'aki dakika 5 dakika 5 mpaka saa hii 8 hours down the line.
Lakini bono nchagotebi ng'a dakika 5 twakorire finalization yenderete eri onye
Okay, let whoever in charge tell me whether my daughter is alive or dead. That's what I want to know, please.
sahi huwezi. Be patient tu kidogo. Unajua huwezi anza kuita one by one.
Siambiwi sasa si
No, you will be informed.
I just want to know from there. Hiyo naita kwa gari before mimi nikwambie mtoto wangu
You know, ni sisi kutoka sasa wale. That's what I'm telling you. You may request.
I know kuna protocol kwenu. Whoever mwenye ako kwa hiyo protocol tell him or her, please tell that parent alikufa ama ako hai.
Simple.
Hebu nikuulize, we trust police intelligence wote mko na intelligence ya kutosha. Mnajua kila mtoto hapo mahali yako. Why are you hiding this information from us? Why are you not telling us? But we are the parents.
We cannot hide because at the end of the day,
Okay, why not telling me then? Where is the information?
yes.
You know, umekaa kuanzia asubuhi
Have been with this man. I just want to know whether my daughter is there, please. Don't load the bodies in the vehicle without showing me or telling me where my daughter is, please.
We will not, we will not.
Please, please.
Sababu hata masimu kutoka nyumbani wapi nimepata mtoto.
Tunaelewa.
Na kila mtu anaelewa.
Please.
Na hata ungekuwa na hiyo information ungekuwa.
Yes.
Put information.
Yes, we are among the 16. Najua kuna wenye walitoroka.
Wako hapa.
Hold on. Kuna surprise hayuko pale.
Nware moyo. Ntege moyo
Bono tiga toremererie na abanto ba Nyasaye tomanyete.
Moyare.
Togotegemea Nyasaye, rikuri rigotobeta buna Paulo agototebia, tokore igo toremereri.
Moyare. Moyare.
Tiga ngotebia aye aye kanyeka tu omogaka, tuko pamoja na wewe. Kuna watu hata kama utaambiwa kuna watu watoto ambao wamekuwa kuna wale wametambuliwa inajulikana huyu ni mtoto fulani fulani na wazazi wake. Kuna wale wengi bari batamanyekaini ng'a bariete mwisho. Abana bamenyete ase ebitanda buna akare nyare onde are bware, abana
Why are you so curious? Bonnie, why are you so curious?
Egento ogokora esauri amabere yaitekire, tiga toitabane na amabere aitekire. Tobere, toremereri toremereranie.